Nitafute live za Faraja.
Ungetaka kuchukia.
Nikamkuta Afrikana. Afrikana kafungua saa 12, tumekaa kaa wote pale barabarani. Nikatoka hapo nikaenda kwa Damaisha. Damaisha kanionyeshia Tunduma pale, tumeona Tunduma yote ipo zi. Hamna hata mpanya buku moja anaenda kupiga bukula.
Maisha alifungua live. Hivi nani jamani, hatujamsikia kweli jamani.
Hamna hata
Nani East Africa? Eh?
East Africa tujamsikia, One Love naye tujamsikia na Daboke T6 T6 wakina DJ, hey Jesus, Mungu awalinde huko alipo jamani.
East Africa, Boke na wote sijawasikia. Wote si wakina DJD.
Tuendeleeni kusali, tuendelee kumuomba Mungu.
Lakini waliingia kwenye mpambano.
Kila mtu kwa imani yake, tuzidi kuwaombea wenzetu.
Mimi asubuhi zile
Mungu awalinde waweze kuwa salama.
posti za wasanii asubuhi, aje zilikuwa zinanikera kweli kweli.
Maandamano yaendelee vizuri.
Kila
Tusali, tusali.
nikifungua Haji Manara najidai mimi nimejiandikisha kituo cha Kariakoo, sijui na ameweka ka kidole hivi. Mara Shilole naye kaeka ka kidole hivi.
Ala. Na ndio maana sawa sawa alipomtembelea.
Nikaangalia ziliniuma hizo.
Sawa sawa.
Mimi nilipo, yani mimi walipomtembelea nilifurahi. Asubuhi sikaposti ka kidole. Eti si nimetoka kupiga kura. Tupostia ka kidole.
Saizi kaposti nini?
Ah, okay. Huyu anatuambia huyu anatupa taarifa Afrikana na Daboke na Ngosha wote wapo sehemu moja. Shukrani. Wapo sehemu moja, wapo salama. Okay. Afrikana mimi nilikopo naye asubuhi saa 12 tulikopo wote. Baadaye ndo akashuka.
Mtanzania jamani. Mtanzania.
Bado hatujamsikia.
Mtanzania sijamuona. Mtanzania Tarime huko alikuwa, yuko Tarime huko.
Sijamuona. Ah, ipo Tarime yeye.
Yes, alikuwa Kenya, akaingia Tarime pale jana.
Nani
Ah, ah.
Sama, yule mtoto mmoja yule tunakuja kama maninja ndo Mtanzania sio?
Ndio Mtanzania yeye.
Ah, ah,
Tunakuja kama maninja ni
Hapana.
Joji, ni Joji.
Mtanzania.
Joji ndio Mtanzania.
Joji.
Joji ndio Mtanzania.
Joji ndo Mtanzania, ndo Tanzania Joji.
Ndio Mtanzania, ndio George. Ndio tunakuja kama maninja.
Yeah.
Si ile kwamba tukikukuta na kawino tunakata kidole.
Ndio.
Tukukute. Yeah.
Tukukute ndio Mtanzania.
Tukukute.
Ka trend yule, ka trend anatisha.
Mimi katrendi sana.
Anatisha.
Sasa yule mtoto yule
Mura, vita ni vita, Mura.
Anatisha yule.
amechukua sauti yake. Yule mtoto kachukua sauti ya Joji. Yule mtoto kachukua sauti ya Joji yule.
Mtoto yupi?
Yule tu anetrendi kwenye Tukukute kajipaka rangi. Katrendi kwa sauti ya Joji yule.
Tunakuja kama mazombi.
Kuna wengine wameichukua sauti ya George.
Tunakuja kama mazombi.
Ndio.
Wamechukua watu.
Kama ile kipindi kile ilivyo trend ile yangu ni basi Maza ananipigia kule home.
Mimi mama yangu alikuwa ananiambia naomba utoke kwenye mambo ya siasa, naomba utoke upesi. Basi nilikuwa namwambiaje, vita ni vita tu Mura, vita ni vita tu Mura. Mamangu si amekaa Musoma sana, alikaa anacheka tu, anacheka tu hadi akaishiwa hasira, hasira pia ikampungua.
Ile mimi ile basi brother alikasirika pale nilivyoanza kusema choma moto, choma ukikutana na
Jamani Osti, tuwekee basi kicheko kidogo tucheke.
hapo
Osti, eh?
Jamani nani?
sister zangu wakanifuta namba. Eti sio.
Mi
Wakafuta namba,
Lakini Sama
mamangu amekaa sana Tarime, amekaa sana Tarime.
wakanifuta namba za simu wote, wakanifuta namba za simu.
Zai, unataka kupanda kipenzi, tuma request upande. Vyumba vinne viko wazi, anayetaka kupanda atume request apande.
Leo tunaongea tunacheka, tulikuwa kwa uchungu.
Yoyote anataka kupanda atume request apande. Vyumba vitatu vipo wazi, karibuni.
Tulikuwa tunaongea kwa uchungu, leo tunaongea tunacheka.
Kaka Samwa, kaka Samwa, ile clip yako ile ya ile kusema kwamba kuchoma mafuta si ilitrendi nani yule Chalamila aka nani akaonyesha reaction akaja akaongea mbele ya waandishi wa habari asema, unakuta mtu ati anasema eti wachome mafuta wachome sijui nini sheli za mafuta ili iweje, tutahakikisha ulinzi. Ndio maana mimi nina hasira naye yule Chalamila, yaani ile clip ilitembea, yani uliwaumiza kishenzi.
Alafu nikwambie Zai, alafu jua alisemaje?
Ile hapo ilikaaga muda mrefu kidogo.
Eh?
Zai, unajua alafu alisemaje? Alisema hivi, wanataka tuchome nyumba zenu mmejenga kwa shida, alafu sije zichomwe moto kweli?
Eh. Ehe.
Mtakubali wananchi?
Ndio, ndio,
Shame upon him. Nani kasema kwamba tunachoma moto nyumba za wananchi? Nani kasema?
Aliposti Sativa,
si ndo
Pumbavu.
Sativa akaiposti Mange Kimambi, nikasema oh, sasa bara.
Wache maza agombe.
Nakwambia ilikuwa ni hatari.
Choma choma choma.
Na ilitakiwa atembelewe usiku huu, mjinga yeye yule. Yaani
Lakini
Ni
alitakiwa atembelewe.
Sama,
mamangu
Analopokaga sana.
lakini Sama, lakini yako
kagomba, nikabaki kumwambia vita ni vita tu mura. Vita ni vita tu mura.
Eh.
wewe ilikuja kuchangamsha pale ilipoperform ndani ya mwezi wa 9, lakini ulipoingia huu wa 10 tu ndo akakamata huyu kijana ile tunakuja kama maninja.
Wa 10 iliingia ya kakidole tunakakata.
Mm.
Mpaka kidole tunakata.
Mm.
Mimi yule alikuwa ananifurahisha maana kila ninakopita nasema huyu sasa kazidi kuleta motisha ni.
Basi na ile lafuzi yake ile ya Kikurya. Tukukute mura, yani nakwambia yani.
Tukukute.
Na tukikukuta na kakidole.
Alafu eti nyie si mbona kama vile walikuwa wana sauti zinafanana? Kuna wewe mmoja anaitwa Mtanzania na wewe mwingine anaitwa Mzalendo.
Nani wana sauti za kufanana Mtanzania na yule mwenye na hata yule mwenye nani yule
Samia huyu kwenye comment section jamani, Samia must go. Siweke picha ya JKM nyingine yoyote tu. Hatutaki kuona kijani kijani bwana. Ah ah.
aliyekuja jana usiku yule naye wanafanana sauti, yule mwenye kaigo ameweka igo hivi.
Hatutaki kijani.
Naye Mkuria yule, naye Mkuria yule wanafanana sauti yule ameweka igo hivi, acha anaitwa nani yule?
Ah,
Alikuja jana akasema mbona mtoki, mbona mwendi, fungeni live, funga.
ah. Fungeni live
Sama, Sama,
Alitutukana
walitushusha kule kwa nani kwa
Sama, Sama,
Alitupokea mpaka
Sinai
One Love.
Sama,
tukaifunga live.
tukishamaliza maandamano aje atuombe msamaha.
Sama,
Ametutukana matusi pale ujue, katukana kwa hasira.
Sama. Pana kitu kimoja,
Kumba nina zeni shukuru
Lakini
pana kitu kimoja.
wote.
ala asituombe msamaha, alikuwa sahihi, ala asituombe msamaha.
Nisikilize.
Anko Sama ametukana tusi kubwa.
Sama, Sama,
Alikuwa amepanic.
Sama,
Ukiona watu wanaopambania maisha wale, mimi sikatai, hata hatutukane kuliko ya mabumunda bumunda tu
Sama,
Yule alikasirika kwa sababu kulikuwa
yale.
Sama,
Anko Sama huyo kushoto wako
hamna watu ambao wanasapoti.
Sama, hebu nisikilize basi kidogo.
pembeni yako, hebu msemeshe, kakimbia.
Nakusikia
Atakuwa alikuwa chawa.
Sama, hebu nisikilize kidogo. Nisikilize basi kidogo. Ngoja nisikilize kidogo. Kuna vitu vingine vinaweza kawa vimeandikwa hapa kidogo, mkavisikilizia kidogo kavina ukweli. Kama hii, kuna gereza gani ambalo lilo waloingia watu wakaenda wakaachia tu maabusu free?
wamewaachia wakafanyaje?
Yaani maabusu wametolewa free, maabusu
Wakapiga kura.
Guys,
113.
Hiyo nilisikia mimi siku nyingi, wameachia maabusu kwa ajili ya kuwavalisha uniform za polisi. Sasa sijui ndio hiyo.
ah.
Nyamanoro, Nyamanoro ndo
Anko Sama huyo pembeni
Mi sidhani
wapi?
yako wa kwetu.
kama ametusaliti. Mi sidhani kama ametusaliti hao wafungwa.
We hiyo basi, hiyo ngoja. Hiyo basi ni watu wamevamia, ni Mwanza hiyo, napajua.
Nyamanyoro hiyo.
Nyamanoro.
Huyu Kashindi mbona ongei kitu? Ni wa kwetu, wewe Kashindi.
Kuna sehemu kule Mwanza wanabaka, wanatesea watu, panaitwa Kigoto.
Basi wamekuchoma moto, wamekuchoma moto huko basi.
Kigoto ni sehemu, yani kama vile
Wamekuchoma moto basi.
Jamani, guys,
yani sehemu kama vile wakina Mafere wanaficha watu wale wanaowapa adhabu kule Mwanza. Ni sehemu maarufu sana inaitwa Kigoto. Ukiwa wewe mwizi au masaizi wanaowateka wanaweka kule. Wamepachoma moto, wamewafungulia.
Wamewafungulia fungu alafu wakalichoma moto lote.
Safi. Maana pale wanawekwa wengi sana, wanakuwa wanateswa, unaweza ukateswa mle hata miezi kadhaa. Ni sehemu ambayo ni mbaya sana, naijua, inaitwa Kigoto. Ukimwambia mtu wa Mwanza tu kwamba tutakupeleka Kigoto, ni polini, ni karibu na ziwani kabisa, kwenye majabali, kwenye mawe kule.
joto. Eh. Huko enzi hizo tunasoma shule tumepita sana karibu na ziwani kule.
Karibu na ziwani. Sasa wewe unaonekana wa Mwanza, Kigoto, Nyamanoro.
Halo, hiyo imetoka kwa J Malisa, wamesema.